Kwa Bwana Samatta na Ali Kiba kwa kuanzisha foundation ambayo kila mwaka wamekuwa wanaandaa shughuli kama hii. Tunaburudika kwa kuangalia wanaocheza. Na leo tumemwona hata Mario naye kafunga goli. Tumeburudika sana. Tuliona. Kwa hiyo kwanza tunashukuru hao kwa kubuni wazo hili. Lakini sio tu kwamba ni burudani ya kuja kufanya kucheza mpira, lakini zaidi yake ni kwamba wanafanya shughuli hii kwa ajili ya kupata fedha, kwa ajili ya kutekeleza majukumu fulani, malengo fulani. Na mwaka huu wamechangia mtoto njiti, neno ambalo silipendi, lakini kwa kweli ni mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati wake. Maana neno njiti njiti hivi, yaani nayo pia tunamdhalilisha. Tunamdhalilisha. Mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati wake anatakiwa azaliwe miezi 9, mwingine anazaliwa miezi 7, mwingine hata kabla ya hapo. Kinachofanyika sasa ni namna ya kumlea yule mtoto pale hospitalini mpaka afikishe ile miezi 9 salama. Ndio jitihada yote hii inayofanyika. Sasa Doris njoo hapa. Huyu binti anaitwa Doris Mollel. Yeye mwenyewe alizaliwa kabla ya wakati, lakini akalelewa na muona alivyopendeza. Amekuwa kama walivyo wengine wa kawaida. Kwa baada ya kwamba yeye mwenyewe alizaliwa kabla ya wakati, amekereketwa, na ndio anafanya jitihada ya kuona wale wanaozaliwa kabla ya wakati waweze kupata msaada wa uhakika ili wakue. Sasa kwanza Doris, tunakushukuru kwa moyo wako wa kujitolea kwa ajili ya wenzako waliozaliwa kama ulivyozaliwa wewe. Na wewe ni mfano mzuri kwamba akipata matunzo, malezi yanayostahili, atakuwa kama walivyo wengine, pamoja na kwamba maana neno linatumika Kiswahili kwamba njiti njiti njiti, kama ni kweli kanapozaliwa ni kadogo kweli, kwa sababu ametoka kabla ya wakati. Sasa jitihada kubwa inayofanyika kwenye mahospitali ni kupata vifaa, beseni kama hili, mashine kama hizo za kumwezesha kupumua. Kuna nyingine pale anapata joto linalotakiwa akiwa pale hospitali. Kwa hiyo ndio jitihada yote inayofanyika hii ni kwa ajili ya watoto wale waliozaliwa kabla ya wakati. Kwa nawashukuru Ali Kiba na Bwana Samatta kwa jitihada zao zimewezesha vifaa hivi kupatikana. Hivi vinakwenda Kibiti kwa sababu Samatta huyu huko Kibiti ndio kwao. Amekumbuka kwao naye. Kwa hiyo nashukuru wao, na Ali Kiba anatokea Kigoma, ndio maana naye vinakwenda huko Kigoma. Sasa mwakani tena msipeleke Kibiti na Kigoma, mpeleke kwingine tena katika Tanzania hii. Lakini ndio jitihada ambayo wanaifanya. Kwa niwashukuru hao, lakini nawashukuru waliochangia sasa. Doris Mollel katoa wito, Ali Kiba na Samatta wamepokea wito ule, wameongeza mwangwi kwa kile kilio cha kusaidia watoto waliozaliwa kabla ya wakati. Lakini katika ule mwangwi walioutoa, wako waliopokea, walioisikia ile sauti na wakajitolea kwa ajili hiyo. Ndio hawa Asas, Absa, benki kubwa kabisa. Absa ni benki kubwa kule Afrika Kusini. Hii benki ya Absa hii ndio inayomiliki NBC. Sio siri, mbona ni kitu kinachotangazwa huyo. Ila walichukua waungwana Absa, badala ya kuondoa neno la NBC wakaandika Absa, wamebakia na Absa, lakini NBC toka ilipobinafsishwa huko, Absa hawa ndio wanaomiliki ile benki. Nadhani leo imekuwa elimu kwa wengi. Mimi nilikuwa waziri wa fedha. Kwa hiyo tunawashukuru Absa, tunashukuru shirika hili la misaada la Uturuki, la serikali ya Uturuki.
Wamekuwa wanatoa misaada kwa maeneo mbalimbali, lakini pia wametuchangia kwenye hii zoezi hili ambalo au shughuli ambayo Doris Mollel anai champion. Basi kwa hiyo maneno yangu mimi ni hayo, lakini tuwashukuru Azam. Nashukuru Azam kwa kuwezesha hii shughuli kufanyika hapa, maana nao wamechangia. Vinginevyo mkitumia uwanja kama huu tungedaiwa kulipa, lakini Azam nao wametoa mchango wao. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini mimi kwa upande wa Azam niseme mimi nilikuja kukifungua hiki kiwanja nilipokuwa rais. Niwapongeza sana kwa uamuzi ule, lakini wakati ule hakikuwa kiwanja kama kilivyo sasa. Hapa leo mimi na mimi nimeshangaa. Nimeshangaa uzuri wa hiki kiwanja. Nyasi hizi. Sijui viwanja vingapi vina nyasi kama hizi hapa. Mandhari haya, mazingira haya. Kwa hiyo nawapongeza sana Azam kwa kuendeleza kiwanja hiki. Kimekuwa kina sifa yoyote ile ya kimataifa. Labda waseme tu hakifanani kama ilivyo uwanja wa Uhuru, hakifanani kama ulivyo uwanja ule wa Mzee Mkapa Lupaso pale wanaita wengine. Lakini tunawashukuru sana pia kwa mchango mkubwa mnaotoa kwa maendeleo ya mpira wa miguu nchini. Mnayo timu kabambe kabisa, timu nzuri kabisa, mnawekeza ya kutosha. Endeleeni kuwekeza ili mchezo wa soka uweze kukua. Maana siku zote tulikuwa na timu mbili tu, Yanga Simba, Simba Yanga, Simba Yanga. Leo iko Azam. Na wakati mwingine wakicheza Azam na zile timu kubwa nazo huwa zinapata zinaona onja joto ya jiwe. Sasa hiyo ndio itakayosaidia kukuza mchezo. Kupata timu nyingi zinazoshindana, mashindano yakiwa makali zaidi, kila mmoja anaongeza kuwekeza, soka ya Tanzania itapanda na heshima na sifa ya nchi yetu itaendelea kupanda. Kwa baada ya kusema hayo, niseme na mimi nashukuru mmenipa zawadi, sikuitegemea, maana nilikuja tu nayo kuburudika, na mmeona ushirika, mmenipa zawadi, mmenipa na mimi outing, nimekuja kidogo, nimetoka kuja kuangaza angaza. Msingenialika nisingejua kwamba mambo ya Azam yamekuwa mazuri kama ilivyo hivi. Ile nilikuwa nafikiri ile ya wakati ule. Nilipita hapo, nilikuwa na mabweni wanaweka wachezaji, nadhani nao kwa majengo yamekuwa mazuri zaidi sasa. Basi baada ya kusema hayo, haya tunamrudishia nani mic? Na magoli mengi. 4-2. Wazidi kwa magoli mawili. Sio mengi. Lakini tunawapongeza sana, tumeburudika sana. Tumefurahi sana. Kwa hiyo tunawapongeza, lakini tunampongeza yule ambaye amekuwa mchezaji bora. Tena maana amefunga yeye mwenyewe peke yake magoli matatu. Kwa hiyo na mpira anaondoka nao.
Atarudisha baadaye.
Atarudisha baadaye. Mimi nadhani ukipewa unaondoka nao unakuwa mali yako. Kwa nawapongeza wale wote walioshinda, wamecheza vizuri, na wote tuliokuwepo hapa tunasema kwa kweli tuliburudika ya kutosha. Spidi ilikuwa kali. Na magoli yalikuwa ya kiufundi.
Mimi naamini bwana.
Kuna kitu kinaenda kukifufua kwa nini umetoa? Naamini sana.